I told you I was once a Muslim. Osama was my great friend. Yes.
Osama bin Laden.
Yes, was my great friend. We used to meet in Lamu.
Doro unanishtua. Unanishtua.
Nani Gaddafi sent his private jet to Nairobi to come and pick me. Nikaenda kwa tent. I have the photos if you want them. Yes, nilikuwa desert in the tent.
Hizi
Nikachukuliwa private jet from Libya to Saudi Arabia to meet the king of Saudi Arabia.
Huyu jamaa anajiita Njoro, mara anajiita pasta. Hivi ndio Wakristo wanadanganyangwa. Unajua huyu jamaa ni mwongo sana. Ukisikia ma interview yake, sio analipwa ndio akuja pange vitu kama hizo, wanapanga na watu wa kufanyia interview wafanye kitu kama hiyo. Kama sasa hivi umemsikia bila anasema Osama is my friend. We meet in Lamu. Sijui nini, Gaddafi sent his chopper to take me to meet with the king of Saudi Arabia. Gaddafi mwenyewe alikufa kama sikizana na Saudi Arabia. Osama ulimeet nao Mombasa wapi? This man is very anadanganya watu hivyo. Anadhani kila mtu ni Mkristo utamdanganya atoe sadaka. Unadhani kila mtu ni Mkristo utamdanganya atoe mbegu. Unadhani kila mtu ni Mkristo utamdanganya ndio ajue roho ni Roho Mtakatifu iko juu yake. Unadhani kila mtu ni Mkristo unamdanganya na uongo uongo hivi? Please. Sisi kama Waislamu, sisi pia wengine kama sisi Waislamu hatupendi uongo. Wacha kudanganya watu. Sijui Osama is my friend, Osama sijui meet you. Wewe Osama umemjua wapi? I'm a once. Huyu jamaa once anasema once I was a Muslim. Nani alikuwa Muislamu? Mara ya kuita pia anasema alikuwa nini Illuminati. Mara pia ukimuuliza anasema ilikuwa devil worshiping. Mara si ukimuuliza alikuwa Mungiki. Mara si mkuuliza ye vitu zote mbaya alikuanga tu. Alikuwa kwa hizi vitu hana alama kwa uso yake. Alikuwa kwa hizi vitu hana alama kwa mwili yake. This man anafikiria kila mtu ni foolish, foolish, anadanganya danganya hivi. Alafu anajiita pastor. Mara anasema once a time nilikuwa Muslim. Once a time ilikuwa Illuminati. Once a time ilikuwa devil worshiping. Once a time ilikuwa Mungiki. Once a time si ilikuwa nini, si ilikuwa nini. This man is liar, stupid. Why stop lying to people? Wacha ufala.